Nayo serikali ya kaunti ya Meru inalenga kukusanya ushuru wa kima cha shilingi bilioni 1 kwenye mwaka wa kifedha 2024-2025. Mwanachama wa kamati ya fedha ya kaunti ya Meru Ibrahim Mutwiri anasema kwenye mwaka wa kifedha 2023-2024 kaunti hiyo ilikuwa imekusudia kukusanya ushuru wa kima cha shilingi milioni 120, lakini badala yake ikakusanya ushuru wa kima cha shilingi milioni 972.2, kiwango ambacho kilikuwa juu zaidi ya matarajio ya kaunti hiyo. Mutwiri anasema kwamba mafanikio hayo yamewezeshwa na hatua ya kaunti hiyo kukusanya ushuru wake kupitia mfumo wa kidijitali badala ya pesa taslimu.
In the financial year 2023-24, this county unprojected to get around 920 million in terms of its own source revenue. Because of the prudent management and also the what was the effectiveness that was input in this revenue sector, what we were able to collect as a county is 972 million 205 and 325. So you can see we overshot our performance. So I think of late you've been seeing so many counties coming up and celebrating their performance. I think as a county we should also have joined this league because you can see we are almost towards the mark of our B. And I'm sure with the wise leadership of our Excellency next year, or this financial year, we should be at this league of 1 billion in terms of our own source revenue.
Kwingineko, muungano wa kitaifa wa wafanyakazi wa usalama wa kibinafsi unaitaka serikali kupitia kwa mdhibiti wa kampuni za binafsi za usalama kuleta usalama.